Mtazamaji, nusura wajitoe uhai kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na unyanyapaa wa kuishi na ulemavu katika jamii.
Na hata hivyo, kwa vijana Meshack Sisenda na Dennis Wanyonyi kutoka kaunti ya Trans Nzoia, kuondoka kwenye hali hii kumewapa motisha ya kuwa mabalozi wa afya ya akili.
Kama Collins Shitiabai anavyoripoti.
Ndiyo ada ya Meshack Sisenda mwenye umri wa miaka 22. Kila siku yeye hufika kwa mwenzake Dennis Wanyonyi hapa. Ni dhahiri kwamba Meshack akiwa na ulemavu wa ngozi na Dennis akiwa na ule wa macho, ni hali zao hizi ndio zimekuwa kama gundi kwa urafiki wao.
Alikuwepo kabisa, alikuwa anahakikishanga kwamba ananishika mkono place yote yenye nataka kuenda. Alafu akakuwa anatumianga ile jina ati yeye ni a walking white cane.
Amekuwa akinitia moyo as in nijikubali jinsi nilivyo na as in nisiangalie what people say about me, but nijikubali tu na nijue I am fearfully and wonderfully made.
Hali yao inafanana. Kabla ya kufika waliko, wengi waliwatelekeza na kuwadharau kutokana na maumbile yao. Wakati mmoja nusura wakate tamaa maishani.
Ukiwa na visual impairment unatumia vitu za kuongea sana kama calculators nini nini. Sasa kumbe watu wakisikia venye naongea hivyo wanakuwa na interest, wameiba wameenda nazo. Nika feel like the society hainitaki kabisa.
Kulikuwa na walimu hawanielewi, so ikanifanya sana, I was in form 1 that time, ikanifanya pia nikakuwa discouraged, sikuwa na kaa shule sana.
Ni sauti za kutoa nyoka pangoni, sauti zinazotoka si tu kooni mwa wawili hawa Dennis na Meshack, bali katika vilindi vya moyo wao. Wanasema yaliyopita si ndwele, wanaganga yajayo, na hapa yajayo ni kuwajali wenzao wanaokabiliwa na unyanyapaa. Wameanzisha harakati za kampeni za kuhakikisha kuwa wenzao hawakumbani na masaibu kama yao, bila kusahau kujiendeleza kimasomo katika chuo cha kiufundi cha Kitale.
Online watu wengi wako online sana sana, so after 2 years hivi tutakuwa tumecover people like 1 million kuendelea.
Physically naweza sema tumekutana na watu kama 30,000 ama ukipenda 30,000.
Ni kuwapa moyo ya kwamba watembee.
Kwa Dennis na Meshack, ombi lao ni kwamba siku moja wanaoishi na ulemavu wataweza kuishi na kuwafikia malengo yao maishani bila kuhisi kutengwa kwa jinsi walivyo, kwani kulingana na sensa ya mwaka 2019, kaunti ya Trans Nzoia ina idadi ya watu wanaoishi na ulemavu 17,443 huku 4,000 pekee wakijitokeza wazi. Baraza la kushughulikia wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans Nzoia likisema kuwa 3,000 zaidi wamefichwa na kutelekezwa. Ndio baadhi ya harakati ya vijana hawa ili kuhakikisha kwamba wanaoishi na ulemavu katika eneo hili hawatelekezwi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.